Septemba 13 ya mwaka 1996 ni tarehe ambayo haiwezi kusahaulika duniani kote, hususan kwa wadau ama wapenzi wa muziki hasa ule wa hip hop. Dear Mama ni miongoni mwa vibao ambavyo vimetokea kukonga nyoyo za wengi duniani, huku msanii maarufu aliyeimba kibao hicho akiitwa Tupac. Jina kamili ni Tupac Amaru Shakur, ambaye alizaliwa mwaka 1971 Juni 16, ambapo alikuwa ni mwigizaji, mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini pia ni mwanamuziki maarufu sana wa miondoko ya hip hop kutokea nchini Marekani.
And making simulated sex with blew up dolls, and just we had like the funniest, craziest show.
Anafahamika zaidi kwa jina lake la kisanii kama Tupac na ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop walioweza kuvunja rekodi ya kuwa na mauzo makubwa ya muziki duniani kote.
I think hip hop needs another Digital Underground right now.
Huyu alikuwa ni mtoto wa Afeni Shakur ambaye alikuwa ni mwanachama wa chama cha Black Panther Party. Mama yake Tupac alitolewa jela mwezi mmoja kabla ya kumzaa Tupac, ambapo Tupac alifariki dunia Septemba 13, ikiwa ni kama tarehe ya leo na mwezi wa leo isipokuwa mwaka tu, ambapo yeye alifariki mwaka 1996 baada ya kupigwa risasi akiwa katika gari mjini Las Vegas, Nevada, siku 7 kabla ya kifo chake. Mara nyingi aliitwa Tupac ama Pac Makaveli, na pia mwenyewe akawa anajiita The Don Killuminati Tupac. Pia alishawahi kuishikilia rekodi ya Guinness kwa kuwa na mauzo ya juu sana kama msanii wa muziki wa rap ama hip hop, ambapo aliweza kupata mauzo takriban ya milioni 74 kwa hesabu nzima ya dunia na milioni 44 kwa hesabu ya Marekani pekee. Huyu ndio Tupac Amaru Shakur, na hii ni historia yake fupi, ambapo tarehe kama leo wadau wa muziki wa hip hop wanaikumbuka baada ya kumpoteza kali wa muziki wa kufokafoka Tupac Pac Makaveli, ama mwenyewe akiwa anajiita Don Killuminati. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.